Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo tumekuja tena tujifunze mambo kadha wa kadha katika hii elimu ya nyota. Naam, kwanza kheri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Naam, tunaendelea na utabiri wetu wa mwaka huu. Tumeshajifunza au tumeshajuzana utabiri wa mwaka huu 2025 kwa maana nusu ya kwanza. Sasa leo tunajifunza nusu ya pili itakuwaje? Nusu ya kwanza kama nilivyosema ni itakuwa ni muda wa mabadiliko. Ni vizuri ukafanya mabadiliko, kuwa makini na shughuli zako, kufuatilia shughuli zako, kujirekebisha mapungufu ulionayo, kuwa makini na afya yako, hasa kuhusiana na maradhi ya upumuaji. Nimeshaeleza, unaweza ukaangalia video namba 1. Hii ni video namba 2 inayohusiana na utabiri wa mwaka 2025. Hatuwezi kutabiri mambo yote, lakini tunagusa baadhi ya mambo ili kwamba uweze kufahamu mawili matatu. Na huu ni utabiri wa kwa ajili ya watu wote kwa ujumla, lakini tutakuja kutoa utabiri wa kila nyota mwaka 2025. Ufanye nini, epuka nini, uwe makini na vitu gani, basi itakusaidia sana. Katika hiyo nusu ya pili tukiangalia upande wa biashara, biashara itakayoshamiri zaidi ni biashara inayohusiana na masuala ya afya. Masuala ya afya. Kwa hiyo kuuza dawa, hospitali, sijui zahanati zitashamiri kwa kweli, zitakuwa ziko vizuri. Na hii tu inatokana na kwamba kama ile warning uliopewa mwanzo kwamba uwe makini na afya yako, ujitizame, kuweza kufanya hivyo, basi hapa yanaweza kaibuka maradhi mengi, magonjwa mbalimbali. Yataibuka pia maradhi ya tumbo. Watu wataugua tumbo kwa mtu mmoja mmoja. Na maradhi mbalimbali yanaweza kaibuka hapa. Kwa hiyo yakiibuka maradhi, basi ni changamoto kwa wengine, lakini ni neema kwa watu wengine, watu wa afya. Kwa maana ya wauza dawa, watu wenye zahanati, basi ni muda ambao mzuri wanaweza wakafanya biashara vizuri. Tukiangalia katika uongozi na ufalme, uongozi na ufalme, hiyo nusu ya pili itakuwaje? Katika uongozi na ufalme kutakuwa na changamoto kidogo, changamoto za migogoro, uadui utakuwa mkubwa, utasimama. Na hii hasa kama hakujipanga katika ile nusu ya mwanzo. Basi kama hakujipanga hii nusu ya pili, ategemee atakutana na upinzani mkubwa sana. Kiongozi yoyote atakutana na upinzani mkubwa, atakutana na migogoro, atakutana na mikwamo katika shughuli zake, atakutana na vikundi vya watu ambavyo wamesimama vibaya kwa ajili yake. Lakini kama alifuata ile warning ya mwanzo kwamba ajipange vizuri, atizame mfumo wake wa taarifa, akague shughuli zake, usahihi wa shughuli zake, basi haya anaweza kaepuka na Mwenyezi Mungu anaweza akamsaidia. Katika hali ya jamii kwa ujumla inakuwaje? Hali ya jamii kwa ujumla inakuwaje? Kutakuwa na uhalifu wa makundi makundi, uhalifu wa makundi ya watu. Sasa makundi yaweza nikaa ni watu wa aina fulani wameamua kufanya uhalifu fulani, pengine kwa maslahi yao wao, lakini ni makundi. Makundi maana yake kuanzia zaidi ya mtu mmoja, wanaungana watu katika kufanya ubaya, lakini wakiwa na maslahi ambayo wao wanayataka. Basi tuwe makini hata sisi wengine katika kujiunga katika vikundi ambavyo au makundi ambayo inaweza kaa na shida au mashaka katika kipindi hicho. Si vizuri sana akakufuata mtu una shughuli zako wewe, alafu ukakubaliana naye kuungana naye katika kundi fulani, basi madhara yatakuwa makubwa. Usambaaji wa taarifa mbaya, usambaaji ama usambazwaji wa taarifa mbaya, taarifa zenye kuleta chuki, taarifa zenye kuleta ugomvi, taarifa zenye kuleta uharibifu. Na hapa ningependa kuwaasa waandishi wa habari, kweli huu mwaka ni wa kwenu, kwa sababu huu mwaka umekaa kihabari habari.
Kwa hiyo ni mwaka wa waandishi wa habari. Lakini pamoja na kuwa huu mwaka ni wa kwenu, mnapaswa mfanye kazi yenu kwa maadili. Kwa maadili makubwa sana. Maadili makubwa sana, kwa sababu usije ukadanganywa ama ukarubuniwa usambaze taarifa fulani ambazo taarifa hizo pengine zina chuki dhidi ya watu fulani au dhidi ya mtu fulani ili wewe upate maslahi, lakini matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana, ambayo hata wewe utakuja kusikitika kuliko kile kiasi cha pesa ambacho umepewa. Kwa sababu si vizuri kwamba wewe umesambaza taarifa, umepewa pesa, lakini kuna watu ambao taarifa ile imeenda kuwasababishia majanga makubwa, imewasababishia matatizo makubwa. Si vizuri sana. Kwa hiyo muwe makini waandishi wa habari, huu mwaka ni wa kwenu, lakini hiyo habari mnaweza mkaitumia vizuri ikawa manufaa katika jamii, lakini mkiitumia vibaya kwa tamaa, basi italeta maafa makubwa sana. Taarifa ni kitu kizuri, lakini taarifa ni kitu kibaya kama kikitumika vibaya. Pia maradhi ndo kama hivyo nilivyosema, unapaswa uwe makini katika kipindi hicho cha nusu ya pili. Sasa umakini uwepo wapi? Hasa katika mambo mengi, lakini katika afya uwe makini na kile unachokula ama unachokunywa. Uwe makini sana, kinaweza kikakuathiri kibiolojia au kingine kina athari za kichawi. Kwa hiyo uwe makini na kitu unachokula ama unachokunywa, kwa maana ya kwamba kama kuna vitu hatarishi vya kikemikali basi epuka kuvitumia. Epuka kuvitumia, vinaweza vikakuletea madhara. Epuka ama punguza. Mfano pombe, sijui matumizi ya sukari sana, matumizi ya vinywaji vyenye sukari sana, vinywaji vyenye kemikali pengine inaweza ikawa shida. Kuwa makini na chakula chako unachokula, kuwa makini na kile unachokunywa, kwa sababu nusu hiyo imekaa kimarazi marazi. Kwa hiyo unapaswa uwe makini, hasa maradhi ya tumbo. Sasa maradhi ya tumbo si lazima tumbo kuuma. Unaweza ukaingiza kitu tumboni kikaja kukuletea shida ya mwili mzima. Sio lazima tumbo tu, lakini kile kitu kwanza kilienda tumboni. Unaweka nini tumboni? Unakula nini? Unakunywa nini? Inakuwa ni vizuri zaidi ukafuatilia mlo wako vizuri, ukawa makini, upunguze matumizi ya vitu vibaya kama pombe, vileo, punguza matumizi yao, ikiwezekana acha kabisa, kwa sababu yatakuletea athari kubwa sana za kiafya. Kwa hiyo ningependa kuwaasa watu wote, hivyo ni kwa uchache, lakini nusu ya pili hiyo itakuwa na changamoto nyingi za hapa na pale, changamoto kwenye mambo mengi, mikwamo, migogoro, vurugu zitakuwepo, maradhi yatakuwepo, lakini furaha nayo itakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kwa kuwa bado ni mapema, basi hii nusu ya mwanzo wengi tunapaswa kujipanga, tunapaswa kubadilika. Ulikuwa humwabudu Mwenyezi Mungu, basi ni muda mzuri wa wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio hayo moja ya mabadiliko ambayo mimi nayasema, yaani kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa hovyo, hautulii, basi huu mwaka unapaswa utulie, kwa sababu mbeleni kuna changamoto ambazo zitatokea na zinakuwa nyingi sana, zinamgusa mtu mmoja mmoja na watu kama vikundi. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zanguni, mwaka huu mtawala ni upepo, nyota ya mapacha. Kwa hivyo sasa upepo una maana yake. Kuna mahara una faida, kuna mahara unaharibu. Kwa hiyo mwaka huu kwa watu wa nyota ya mapacha pia ni mwaka wao, lakini pia na wenyewe wanapaswa wafanye mabadiliko pamoja na kuwa ni mwaka wao, wanatakiwa wafanye mabadiliko katika shughuli zao, wajipange vizuri, wajitathmini. Kitu hichi kitawasaidia sana. Basi ndugu zanguni, asanteni sana. Tuendelee kushirikiana, mshare, mlike, msubscribe ili tuendelee kutuma video zingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.